Welcome back again to DNTV. Kama kawaida, if you're new in this channel, remember to subscribe, hit the notification button, like, share, and also leave your opinion under the comment section below, au sio? So, kwa hii dunia kuna maajabu. Why am I saying this? Kuna huyu pastor from Embu County ambaye aliweza kutoa ushuhuda kwa Pastor Ng'ang'a, akasema kuwa amekuwa akilala na mbuzi, kuku na pia ng'ombe. Sijui hii ni noma ama ni kurokwa, kwa sababu I wonder how. So this video ambayo nataka tuicheze hapa mbeleni, but first of all acha kwanza tuongeonge kiasi. Huyu pastor alitoa ushuhuda kwa Pastor Ng'ang'a ile wakati Pastor Ng'ang'a alikuwa amekuja, alikuwa ameenda yani Embu County pale Siakago. And so huyo pastor akasema yeye anataka tu abarikiwe na aseme ukweli. After ameulizwa na Pastor Ng'ang'a kama bado ako na hiyo shida, alisema yeah, yeye ni pastor na bado huwa analala na washirika hao wengine na anaenda bado kunajisi makuku, ng'ombe na pia mbuzi. And so akaulizwa, what about your wife? Akasema wife wake wako na shida kwa sababu ya hizo vitu anafanya. So my people, nataka tucheki hii video ndivyo at least msiweze kusema oh, wewe ni stori zako za jaba nini. Yeah, ndivyo muweze kujua kwa hii dunia mambo ni different. So kama kawaida, remember to subscribe, hit the notification button, like, share, and also leave your opinion in the comment section below, au sio? Yeah, let's check this video.
Vile Mungu anataka. Sababu
Toboa hiyo siri maana unaijua mister.
nimesema number one, masturbation.
Masturbation sawa. Ehe.
In my life hata kabla nioe nilikuwa naenda nafanya sex na kuku.
Yeah.
Ni muhimu, ni muhimu.
Ni muhimu ya.
Nataka kuwa mimi ni commander, nataka kubarikiwa na apostle.
Sawa.
Na mbuzi.
Na mbuzi.
Na nimewahi hata enda na ng'ombe.
Yes, na umbwa.
Hapana. Na sikuwa najua, nilikuwa tu nasikia tu.
Okay. Ni sawa, mbuzi, kuku na ng'ombe.
Yes.
Na wanawake.
Na wanawake.
Na hata sasa ukiwa hivyo unafanya nini na wao?
Saisi
Open your heart, Pastor.
hata nikiwa kwa kanisa nikiwa kama pastor.
Yes.
Hiyo jaribu inakuja. Na unakuta naenda tu na mshirika na tumekuwa na vita sana na bibi yangu sababu ya hiyo ndoa, sababu ya sex.
Yeah, si unaona?
So Paulo anajaribu tu, lakini najua nikiwa toka hapa Itaisha.
Itaisha. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Mwana wa Mungu, Niokoe.
Mwana wa Mungu. niokoe. Mimi sitaki shetani.
Mimi sitaki shetani.
Nataka Yesu.
Nataka Yesu.
Funga macho yako. Father, in the name of Jesus. I scatter you. Kimbia. Wacha sarakasi. Wacha sarakasi. Usiongee hapa. Fungasha muongo wewe. Chukua mizigo yako. Masturbation. Takataka zote. Ondoka. Achilia huduma. Achilia wa huduma. Achilia wa huduma. Achilia wa huduma. Toka kwa nyumba yake, kwa anga na kwa moyo. 1, 2, 3.